Ujambo tena kwa mara nyingine, ni ndugu yenyu Victor Odhiambo na niko katika kanisa la Riruta Satellite na tunafanya jaribu kuhoji wawili wachache ili watuambie kwa siku ya leo, sabato ya leo wamepata yepi katika sabato hii. Kwa hivyo ningependa nimkaribishe mmoja atuambie jina alafu tuendelee. Karibu sana ndugu.
Asante. Salama sana.
Kwa majina unaitwa nani? Ungeambia watu wanaokutazama sasa.
Kwa majina anaitwa Momanyi Edwin na leo hii tuko katika kanisa la Riruta Satellite Seventh Day Adventist Church na tumeweza kujifunza mambo mengi ikiwemo mambo mengi ambayo watu wengi huwa hatuyafahamu kwa wakati mwingi.
Ningependa utuambie kwa mtasari ni ujumbe gani ambao umepata kwa siku ya leo.
Ujumbe mkuu ambao nimeweza kusoma kwa siku ya leo ni kuwa katika ibada yetu na katika uimbaji wetu kuna vile ambavyo tunafaa tupee Mungu utukufu. Swali ambalo tunafaa tujiulize, ukiweza kumwabudu Mungu katika nyimbo, je, utukufu na sifa zinamwelekea nani? Zinamwelekea Mungu Mwenyezi ama zinamwelekea mwanadamu?
Wale ambao tuko ndani tusimame kwa ombi ndio tuweze kuanza vipindi vyetu. Wenye tuko ndani tusimame kwa ombi ndiposa tuweze kuanza vipindi vyetu.
Tuweze kuimba na tuweze kusifu katika akili zetu na tuweze kumtukuza Mungu, tuweze kuwa na mpangilio katika ibada yetu.
Kwa hivyo mipango yetu inaanza. Kwa wale wako ndani, tunaanza na wimbo
Je, ujumbe ambao umehubiriwa siku ya leo
Yeah.
na maombi.
inahubiriwa kwa makanisa zetu zote la Kiadventista kote ama ni kwa leo peke yake imepatikana?
Kwa kweli ujumbe huu ambao ni ujumbe wa sasa ambao tunasema ni ukweli katika kanisa zetu za Kiadventista umekuwa ukihubiriwa na unazidi kuhubiriwa na utazidi kuhubiriwa hata siku zijazo.
Tutaombewa na huyu msichana amerequest aombe
Lakini ukiangalia sana katika makanisa yetu, kuna mahali ambapo naweza sema labda tumeweza kulegea kidogo katika kufunza maneno haya, kwa maana ukiangalia siku za siku hizi wahubiri wanakuja tu kwa injili ya kukwambia utajenga, utanunua gari, utanunua ploti, na hatuwezi kuambia watu ukweli kuwa Mungu anatuhitaji tuweze kumwabudu katika roho na kweli.
Asante sana, tunashukuru. Kwa hivyo sasa, wale choristers wa siku tuingie mbele, tuendelee na vipindi vya
Asante. Kwa hivyo ujumbe
Yeah.
uimbaji na tutaingia sasa na vikundi vitakavyoanza kuimba siku ya leo.
wako kwa wahubiri kote ulimwenguni, leo wanakwaya pia ni wahubiri au ni wachungaji, watumishi, ungependa kuwaambia nini kulingana na ujumbe wa kisasa?
Kwa hivyo kiongozi wa uimbaji ataendelea kutuongoza.
Ujumbe ambao ningependa kuambia wahubiri wa Kiadventista ni kuwa unapotengeneza mahubiri yako, unapojiandaa kukuja katika mahubiri na kuhubiria watu, je, unaomba Roho Mtakatifu akuongoze katika mahubiri hayo? Na je, umeweza kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza uweze kufanya? Hilo ni swali ambalo tunafaa tujiulize kama wahubiri, kwa maana kondoo ambao umepewa wewe kama mchungaji, wewe kama mhubiri, Mungu atakuja kukuhesabia kila tendo ambalo ulitenda. Ulikuwa na nafasi ya kuambia watu ukweli waweze kutubu na waweze kurudia, lakini uliweza kufanya nini?
Tuimbe wimbo nambari mia moja 123 Bikira moja.
Uliwapea ujumbe wa kweli ama uliweza kuwalisha tu?
Asante.
Yeah.
Mungu akubariki na ujumbe umefika. Mtazamaji, hayo ndio ujumbe ambao tunayo kwa sasa.
Asante.
Pengine wengine watatuambia yepi ambao wamepata. Mungu aweze kuwabariki.
Amen.